Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa ZBC2. Wema unaoendelea ni kwa mkue kwa mamkizi bora ya Kiislamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matumaini yangu ni kwamba ubuheri wa afya na bado unaendelea vyema kabisa kufuatilia matangazo bora haya. Karibu sana hii leo katika kipindi chetu pendwa hiki cha Adhikra, kipindi ambacho hutupa maalumati mbalimbali ya kidini. Na kualika katika siku hii leo naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Hii leo niko na wageni ama niko na mgeni mmoja, kwa maana nipo na mwenye kipindi chake shekhe wetu Shekhe Nuruddin Kishki. Lakini pia Shekhe Nuruddin Kishki hii leo ameweza kuja na mgeni wake katika kipindi hiki. Atakuja kutubainishia hapa ni mgeni gani ambaye tupo naye hii leo katika kipindi hiki cha Adhikra. Karibu mtazamaji, uwe nasi kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Mashekh zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Shekhe Nuruddin Kishki, uwanja ni wako sasa.
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Sura inaonekana kidogo tuko tofauti leo.
Naam, mashallah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji, ninakuamkia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu na ninakwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo uwanja si wa kwangu, leo mimi ni kama mwenyeji katika kumkaribisha mgeni wetu. Mgeni wetu wa leo katika kipindi chetu si mwingine ni shekhe wetu Sheikh Muhammad Bahero, moja katika mashekhe na madai mashallah tabarakallah, ambao wapo sasa katika chati ya da'wa nchini Kenya, jijini Mombasa, lakini na East Africa na kote duniani kwa wale wanaozungumza kwa lugha ya Kiswahili. Sidhani kama watakosa kumfahamu Sheikh Muhammad Bahero ni nani katika ulingo wa da'wa. Niseme ya kuwa uwanja ni wa kwake na nimkaribishe Sheikh Muhammad Bahero. Karibu kupitia katika runinga yetu ya ZBC2, wema unaoendelea kupitia katika runinga bora na maarufu duniani na kingamuzi cha Azam duniani kote sasa unaonekana, na kipindi chako kama ulivyotuarifu unataka kutuambia ya kuwa sisi sote ni mafukara wa Allah subhanahu wa ta'ala. Karibu sana, umsalimie mtazamaji na moja kwa moja uingie katika kipindi chako.
Mashaallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Namshukuru Allah tabaraka wa taala aliyenileta kwa amani na salama kwa mara ya pili tena niko hapa ZBC2. Allah atutilie taufiki yale tutakayoyaongea yaweze kutunufaisha sisi na kumnufaisha msikilizaji. Pia hatutasahau kamwe kumwombea Mungu yule ambaye kwamba ameenda mbio hadi kuweka kipindi hichi kiweze kuendelea hapa. Bila shaka ni jambo la kheri na tunatarajia iwe ni sadaqatun jaria yake na awe atapata ujira kwa wale wote ambao kwamba watanufaika. Kwanza mtaniwia radhi, nitapendelea kutoa utangulizi huu. Sheikh wangu Allah muhifadhi ametangulia kuelezeni mimi ni shekhe na bila shaka baadhi ya watu wananijua, lakini mimi siku zote nasema ya kuwa mwezi uko na mwangaza, lakini pale itakapopatikana mwangaza wa jua basi inapotea mwangaza wa mwezi. Ndio hivyo sasa niko na shekhe wangu na yeye ni sawasawa na mwangaza wa jua na mimi ni mwangaza wa mwezi. Tukiwa pamoja bila shaka nitakuwa kama mwanafunzi, lakini tukiwa kwa wengine wanaweza nichukulia kama shekhe, na biidhnillah namuomba Allah anifikishe daraja hiyo. Mada imetangulia kutolewa kichwa chake na kuelezwa nyinyi watazamaji kwamba mada yenyewe inasema sote binadamu ni mafakiri kwa Allah. Sio binadamu tu, bali viumbe wote ni mafakiri kwa Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala ameshasema katika Qur'an, ya ayuha nnas antumul fuqarau ila Allah, enyi watu hakika nyinyi mafukara kwa Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala ametuumba sisi binadamu tukiwa tuko na mapungufu mengi sana. Si kwa kuwa ameshindwa kutuumba kwa ukamilifu, si kwa kuwa ameshindwa kutuumba kila mmoja awe amejitosheleza Amuhitajii Mola wake au amuhitajii mwenzake. Anaweza kutuumba hivyo, na bila shaka yuko na uwezo mkubwa, na hilo ni jambo dogo kwake Allah tabaraka wa taala. Lakini ni kwa nini yeye ametuumba sisi tukiwa tuko na mapungufu mengi na bado tunamuhitajia yeye? Ni ili tupate kujua ni namna gani sisi binadamu ni madhaifu, na yeye alituumba sisi ashasema khuliqal insanu dhaifa, ameumbwa binadamu akiwa ni dhaifu sana. Swali ambalo kwamba ningependa wewe mtazamaji ujiulize, ikiwa uhalisia na uhakika wetu tumeumbwa na mapungufu mengi, na vivyo hivyo kuna wengine ambao kwamba bado wamekuwa wajeuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Je, pale Allah angetuumba hatuna mapungufu wala udhaifu, bila shaka tungekuwa na ujeuri kiasi gani mbele yake Allah tabaraka wa taala? Maneno ya hekima ni kuwa upungufu wetu na udhaifu wetu ndo alama ya ukamilifu wetu, bali ndo alama ya ubinadamu wetu, kwa sababu siku zote kiumbe lazima awe na mapungufu. Sasa sisi tunamhitajia Allah kwa kila njia. Ningependa kukufahamisha ewe binadamu, yoyote ambaye kwamba anafanya kheri na anafanya mazuri, asifahamu ya kuwa yale mazuri ambayo kwamba anaendea mbio na kuyafanya yanamfaidisha Mola wake Allah tabaraka wa taala. Wala yoyote ambayo kwamba anaenda mbio kufanya maovu na kukeuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala, hali kadhalika asielewe ya kuwa kufanya kwake yale maovu inapelekea Allah tabaraka wa taala kudhurika au ufalme wake kupungua. La, Allah tabaraka wa taala ashasema katika Quran, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, iwapo mutafanya mazuri faida yake ni kwa nafsi zenu, na hali kadhalika mkifanya mabaya hasara yake ni juu ya nafsi zenu. Akasema tena katika Quran, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, yoyote ambayo kwamba atafanya mazuri basi faida yake ni kwa nafsi yake, na yoyote atakayefanya mabaya madhara yake ni juu ya nafsi yake. Akasema tena Allah tabaraka wa taala, in takfuru antum wa man fil ardi jamia fa inna Allaha ghaniyun hamid, iwapo mtakufuru nyinyi na wale wote wako katika ardhi, basi Allah ni mwenye kujitosheleza na ni mwenye sifa njema zilizokamilika. Bali Allah tabaraka wa taala akasema tena, iwapo nyinyi binadamu mtakuwa ni wenye kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun ankum, in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yarda liibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum, iwapo mtakufuru Allah amejitosheleza, hapungukiwi chochote kwa sisi kukufuru, pamoja na kuwa haridhii waja wake kumkufuru yeye. Na iwapo mtashukuru, hilo ndilo jambo pekee ambalo kwamba Allah tabaraka wa taala analiridhia. Ningependa niulize swali hili kwa wewe mtazamaji na kwa sisi ambao kwamba tunasikia. Pale wewe unapofanya lile ambalo kwamba linamridhisha Allah tabaraka wa taala, na bila shaka chochote kinachomfurahisha na kinachomridhisha Allah tukifanya, Allah atatulipa. Lakini hii ni ishara tosha ya kujulisha kuwa ni namna gani Allah ni karimu, ni namna gani Allah ni mwingi wa kushukuru, na ni namna gani Allah tabaraka wa taala ni mwenye kutuhurumia sisi zaidi. Kivipi? Kwa sababu pale unapotumia muda wako kufanya kazi mahali ulipoajiriwa, bosi akikulipa, amekulipa kwa sababu umetumia muda wako, umetumia maarifa yako, umetumia ujuzi wako, hapo ni lazima akulipe. Lakini Allah tabaraka wa taala pale tunapofanya mazuri akatulipa, ni kitu gani chetu tulichokitumia? Uhai ni yeye ametupa, maumbile viungo ni yeye ametupa, oxygen ni yeye ametupa, kila kitu ni yeye ametupa. Mbona tena tukifanya yeye atulipe? Bila shaka leo angesema fanyeni na sitawalipa, ingekuwa ni uadilifu tosha. Je, pale anapotuamrisha tufanye na atatulipa ni ukarimu ulioje? Sasa ni sisi twende mbio kujua ya kuwa tuko na ufakiri mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tujue ya kuwa pale tutakapomtegemea yeye tu, na tujue tufahamu ya kuwa yoyote anayemtegemea Allah amepata kila kitu, na yoyote aliyokuwa pamoja na viumbe wote lakini yuko mbali na Allah amekosa kila kitu. Sasa ni sisi tumwombe Allah tabaraka wa taala. Lakini masikitiko ni kuwa nasema haya maneno na nyinyi watazamaji bila shaka itakuwa mnayasadikisha yale ninayoyasema, ni kuwa wengi wetu Tumedhania na tunafikiria ya kuwa pale tunapomwomba Allah tabaraka wa taala ni wakati tu tunapokumbwa na misukosuko, tutakapokuwa na shida zetu, tutakapokuwa na matatizo ndo tumuombe Allah tabaraka wa taala. Na huu si uelewa sahihi. Tunatakiwa tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa kuwa kumwomba Allah ni ibada. Si tumuomba Allah kwa kuwa tuko na shida, la, tunamuomba Allah kwa kuwa kumwomba Allah tabaraka wa taala ni ibada. Tusiwe kama wale ambao kwamba Allah amewaeleza katika Quran, fa idha massa al-insana ad-durru da'ana lijambihi au qa'idan au qa'ima falamma kashafna anhu dhurrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massa kadhalika zuyyina lilmusrifina ma kanu ya'malun. Binadamu anapopatwa na maradhi, binadamu anapopatwa na ufakiri, anatuomba sisi aliyekuwa amelala, anatuomba sisi aliyekuwa ameketi, anatuomba sisi aliyekuwa amesimama, yutuomba sisi kwa hali zote. Lakini pindi tunapomuondoshea madhara yale, magonjwa yale, ufakiri ule, anabadilika na kuwa kana kwamba siye yule aliyokuwa akitunyenyekea na kutuomba sisi, anatukufuru na anakeuka mipaka yetu. Hivyo ndivyo wamepambiwa wenye kufanya israfu na kuvuka mipaka yale ambayo kwamba wanayafanya. Bali angalieni Allah tabaraka wa taala amesema tena katika Quran, wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibi wa idha massahu ash-sharru fadhu du'ain 'arid. Binadamu pindi tunapomneemesha anatupuuzia na anaketi mbali na sisi, lakini pale anapokumbwa na shari anakuwa na dua pana pana, dua kubwa kubwa. Na tena akasema tena Allah tabaraka wa taala, fa idha massa al-insana dhurrun da'ana thumma idha khawwalnahu ni'ma qala innama utituhu ala ilm bal hiya fitna walakinna aktharahum la ya'lamun. Binadamu pindi anapokumbwa na maradhi anatuomba sisi, na pale tunapomuondoshea maradhi yale, tatizo lile, basi anasema kwamba hili nimepata mimi kupitia elimu yangu na ujuzi wangu, lakini ni mtihani kwake, na wengi wao hawatambui, hawaelewi hili. Kwa hiyo mimi na wewe tujiulize swali, je, tunamuomba Mungu kwa kuwa tuko na shida, tuko na matatizo, tuko na maradhi, tuko na ufukara, au tunamuomba Mungu Allah tabaraka wa taala kwa kuwa kule kumwomba Allah tabaraka wa taala ni ibada? Nafahamuni haya, laisa hadhuka min ad-du'ai an yustajaba lak, si fungu lako kwa ombi unaloliomba lolote lazima ujibiwe. La, sisi binadamu hatujui tunachokiomba, je, kina faida kwetu ama kina hasara kwetu. Kwa hiyo pale tutakapoomba tukijibiwa tushukuru Mungu, na tusipojibiwa tuswali salatu shukri na tupige sijida chini, kwa sababu si chochote unachokipenda wewe ni kizuri kwako, kama vile sio chochote unachokichukia wewe kina madhara kwako. Mara nyingine inaweza kuwa unapenda kitu, kumbe subhanallah, lau Allah atakupatia hicho kitu kitakuwa na madhara makubwa sana. Na hapa ndipo utakapojua tofauti baina ya kumwomba kiumbe na kumwomba Muumba. Ukimwomba Muumba atakupatia kile ambacho kwamba ni kheri kwako, lakini ukimwomba kiumbe hajui maskini, labda umuomba gari uendeshe, kumbe hilo gari atakaokupatia ndo sababu ya wewe kupata ajali. Hivi lau tutajua sisi tukiendesha gari hili nitapata ajali, tutasubutu kumwomba mtu atupe gari tuendeshe ili tupate ajali? Haiwezekani. Lakini Allah tabaraka wa taala anajua kitu kabla kija kuwa, iwapo kitakuwa vipi kitakuwa. Ndo maana tunatakiwa tumuombe yeye masaa 24, si kwa kuwa tu tuko na shida, hata tukiwa hatuna shida. Taarafu ila Allahi fi rakhai yaarifukum fi shidda, mtambueni Allah tabaraka wa taala katika raha, basi na yeye pia atawatambueni katika shida. Tusibakie sisi tueleza shida zetu viumbe, tunamsahau Muumba, na pindi viumbe itakavyoshindikana kwao kutusaidia ndio tunamkumbuka Allah tabaraka wa taala. Sasa sisi tubakie tukimwomba Allah, kwa sababu ukimwomba Allah lile zuri atakupa na lile baya atakuepushia. Mmoja katika watu wema ilikuwa akisema maneno ya busara sana, asema mimi nikimwomba Allah na Allah akanipatia nilichomuomba, basi nafurahika mara moja peke yake. Lakini iwapo nitamuomba Allah na Allah aninyime nilichomuomba, yani asinipatie, basi nafurahika zaidi ya mara 10. Subhanallah, watu wameshangaa sana. Kwa nini wewe unapoomba ukapewa lile uliloliomba wafurahika mara moja tu, Na ukinyimwa ulichokiomba furahika zaidi ya mara 10, wakati ilikuwa yafaa kiuhalisia iwe kinyume. Akipewa alichokiomba furahike zaidi, na akinyimwa kama atafurahika basi afurahike kidogo, lakini mambo yakawa kinyume. Na akaulizwa mbona ni hivyo? Akasema ndiyo, nikiomba na nikapewa nilichokiomba nafurahika mara moja, kwa sababu nimepewa nilichokichagua mimi. Lakini pale nikiomba na nisipewe nilichokiomba nafurahika zaidi ya mara 10, kwa sababu nimenyimwa nilichokichagua mimi, na Allah kuna kingine alichonichagulia na ni bora kwangu kushinda kile nilichochagua mimi. Kwa hiyo ni sisi tubakie tukimwomba Allah tabaraka wa taala na kunyenyekea kwake, na tujue ya kuwa Allah anampenda yule ambao kwamba anamuomba, tofauti na viumbe. Ukiwaomba ndio sababu ya wao kukutenga na kukuchukia. Kwa nini tukimbilie kuwaomba viumbe, lakini tusahau kumwomba Allah tabaraka wa taala? Yeye Allah ndo anastahiki kuombwa, yeye ndo mwenye uwezo wa kila kitu, yeye ndo amefanya kisu kilichochinja kondoo kikashindwa kumchinja Ismail. Yeye ndo amefanya bahari ambayo kwamba ilimwangamiza Firaun na jeshi lake, ilikosa kumwangamiza mtoto mdogo aliyotiwa katika sanduku, naye ni Musa alayhi salatu wassalam. Yeye ndo amefanya moto ukakosa kumuunguza Nabii Allah Ibrahim. Kwa hiyo ni yeye peke yake tumtegemee, na tujue sisi ni mafakiri kwake, tunyenyekee, isiwe sisi mazuri tunayoyafanya ndo yanatufanya tuwe wajeuri mbele ya Allah na kusema mimi naswali nafunga, kwa nini mimi nikose pepo yake? La yamunnuna alayya an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum. Waarabu walikuwa wakifanya manni na kujifakhiri na kujisifu kwa kuwa wamesilimu, wameongoka, wakidhania ya kuwa hilo lilifanya limemsaidia ama limemnufaisha Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah anasema qul la tamunnu alayya islamakum, musijisifu mukafanya manni mbele yangu kwa kusilimu kwenu, bali Allahu yamunnu alaykum an hadakum liliman, Allah ndio anafanya manni kwenu nyinyi kwa kuwa yeye ndo amewaneemesha na akawaongoza mukaweza kumwamini.
Taban mtazamaji wa ZBC2, wema unaoendelea, hivyo ndivyo Shekhe Muhammad Bahero alivyotamatisha katika sehemu ya kwanza. Shekhe Kishki, kabla tujakwenda katika mapumziko, kuna pa kujazia jazia ama?
Wallahi maneno mazito na nisingependa kutia taaliki yoyote ili mtazamaji asiache kuondoka na yake akaondoka na yangu.
Asante sana mtazamaji wa ZBC2, wema unaoendelea, sehemu ya kwanza Adhikira imefika ukomo. Muda huu tunakwenda kupata mapumziko, kisha baadaye tutarejea tena na Sheikh Bahero atakwenda kumalizia hichi ambacho ameanza nacho. Muhimu leo natarajia maswali yatakuwa mengi mazito mazito, kwa sababu kuna mashekhe wawili hapa. Kwa hiyo watazamaji msiniangushe, maswali yao ya kutosha kweli kweli, mashekhe wapo. Baadaye tutarejea, endelea kusalia nasi. Naam, mtazamaji wa ZBC2, wema unaoendelea, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, fahamu kwamba Adhikira ndio kipindi ambacho unakitazama hii leo. Tuko na mwenye kipindi chake Sheikh Nuruddin Kishki, lakini pia amekuja na mgeni wake ama mgeni wetu Sheikh Muhammad Bahero, na ndiye mzungumzaji mkuu katika kipindi chetu siku hii ya leo, na tayari amezungumza katika sehemu ya kwanza, na sasa tunakwenda katika sehemu ya pili kumalizia. Baadaye tukupe nafasi wewe mtazamaji kuweza kuuliza maswali, hasatan kwa yale ambayo yatakuwa yameulizwa. Nambari yetu ni 0777800008, lakini wakati huu ukifika ndio tutaweza kuruhusu kupokea simu yako. Naam Sheikh.
Mashallah. Tukiendelea na kile ambacho kwamba tumekianzisha, Allah tabaraka wa taala sisi ni mafukara kwake na lazima tumuombe kila wakati. Tumetangulia kusema kuwa Allah tabaraka wa taala ukimuomba bila shaka yeye anaweza kukupatia kile ambacho kwamba ni kheri kwako. Usitamani chochote ambacho kwamba unamuomba Allah tabaraka wa taala akupatie, kwa sababu mengine atakufanya ujute katika maisha yako. Mfano wake tu ni kisa cha Qarun alayhi laana. Huu Qarun alikuwa ni mtu ambao kwamba Allah amemruzukia mali nyingi na pesa nyingi sana, na ilikuwa anatoka kwa mavazi mazuri mazuri hadi watu wengine wanatamani waipate mali yake. Akasema Allah katika Qur'an, Watu wasema ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim, laiti yetu sisi tungepata kile ambacho kwamba amepewa Qarun, hakika yeye ni mwenye cheo kikubwa sana na mwenye mali nyingi. Lakini wenye elimu na busara walifahamu ya kuwa usitamani siku zote neema aliyopewa mwenzako, kwa sababu hujui amepewa hicho, amenyimwa kipi bora zaidi ya hicho. Pale utakapokuwa umemuona mwenzako na neema, mshukuru Allah tabaraka wa taala, huenda ya kuwa wewe kuna bora ulichopewa kushinda kile ambacho kwamba amepewa yeye. Hawa walitamani, lakini wenye ufahamu na busara na elimu wakasema thawabullahi khairun liman amana wa amila saliha, thawabu za Allah ni bora kwa yule ambaye kwamba ameamini na akatenda mema. Bila shaka aliamini akatenda mema, thawabu za Allah na ujra wa Allah kwake ni bora kuliko mali ya Karuni, ambao kwamba Karuni mwenyewe hakuwa ameamini na hakuwa anatenda mema, bali alikuwa ni kafiri tena mjeuri. Hili likabainika kwa hawa waliotamani mali ya Karun baada ya kuona Karun amedidimizwa na majumba yake na mali yake katika ardhi, wakasema laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, lau Allah tabaraka wa taala angetuneemesha akatupatia tulichokitamani, basi pia sisi angetuangamiza. Kwa hiyo sisi tubakie kumwomba Allah tabaraka wa taala na tujue ya kuwa yeye atatuchagulia lile ambalo kwamba ni bora zaidi kushinda lile tulilochagua sisi wenyewe. Kitu cha pili tufahamu ya kuwa Allah tabaraka wa taala ukimwomba, bila shaka yeye atakupatia zaidi ya kile ambacho kwamba umemwomba. Ima atakupatia ulichomwomba tena akuzidishie, au atakupatia chengine chenye thamani kushinda kile ambacho kwamba ulimwomba wewe. Mfano wake Musa alayhi salatu wassalam alipoingia ardhi ya Madian, hamjui yoyote, lakini yamjua Allah tabaraka wa taala. Hajulikani na yoyote, lakini anajulikana na Allah tabaraka wa taala. Akamwambia Mola wake, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Mola wangu, pale ambapo kwamba umeniteremsha mimi ni fakiri mno wa khairi, sina ninayemjua, sina chochote, sijamiliki chochote, sina mali, sina kitu. Allah tabaraka wa taala akamjibu dua yake hii aliyoiomba kwa hali kadhaa. Hali ya kwanza akamjalia Musa akapata kazi. Hali ya pili akamjalia Musa akapata makazi. Hali ya tatu akamjalia Musa akapata mke. Hali ya nne akamjalia Musa akapata mali. Huyu ndo Allah tabaraka wa taala ambao kwamba ukimwomba anakujibu zaidi na anakupatia mambo zaidi maradufu. Binadamu ukimwomba, iwapo atakupatia atakudhalilisha, na iwapo hatakupatia ulichomuomba atakuaibisha. Hii ndo hali ambayo kwamba iko. Lakini Allah tabaraka wa taala ukimwomba ndo unazidi kuwa na izza na unazidi kuwa na utukufu, unakuwa bora zaidi. Lakini Waarabu wamesema lan yastati'a an-nasu an yarkabu ala dhahrika illa idha nhanaita ilayhim, watu hawawezi kuupanda mgongo wako isipokuwa pale utakapoinamia kwa kuwaomba. Hii ndo itapelekea watu waweze kuupanda mgongo wako. Hali kadhalika Nabii Allahi Yahya alayhi salatu wassalam. Na hapa napenda wale ambao kwamba wamebakia katika ndoa muda mrefu sana, Allah hajawajalia kupata watoto, wajue ya kuwa Allah tabaraka wa taala muombe, yeye atakujibu, lakini atakujibu wakati unapostahiki kujibiwa, wakati aliopanga yeye na anaona ni bora zaidi yeye kukujibu. Nabii Allah Yahya alayhi salatu wassalam ameoa na amekuwa na mke muda mrefu sana hajapata mtoto, lakini alifahamu ya kuwa Allah tabaraka wa taala ambao kwamba amemjalia Adam kupatikana bila baba na mama, hatashindwa kunijalia mimi nipate mtoto wakati mimi bwana niko na mke yuko. Allah ambao kwamba amemjalia Hawa kupatikana kupitia Adam na wala hakuwa na mama, ashindwi kunijalia mimi kupata mtoto. Akamwomba Allah tabaraka wa taala, na Allah nasifu hali ya Zakaria wakati anamuomba Allah tabaraka wa taala ni wakati ambao kwamba yeye ameshazeeka. Ittakhadha makanan khali waqala bisautin khafi yunaji rabbahu alali rabbi habli min ladunka wali. Alipokeka peke yake, ittakhadha makanan khali, peke yake, yunaji rabbahu alali, anamuomba Allah tabaraka wa taala, anamnong'oneza kwa sauti ya chini na kumwambia, ewe Mola wangu, nijalie nipate mtoto ambao kwamba ni kipenzi chako. Na pia Ibrahim alikuwa akiomba dua. Hapa tunapata funzo. Mara nyingi wewe ukiwa unaenda kuomba kazi, hauwezi kuomba kazi na ukasema nataka mshahara fulani, Kwa sababu kwanza mpaka ujue kazi umekubaliwa ama hujakubaliwa ndio ueleze mshahara. Lakini angalieni manabii wa Allah tabaraka wa taala, wanamuomba Allah na hawajajua dua imekubaliwa ama haijakubaliwa, lakini tayari wanaeleza mtoto tunayemtaka awe na sifa hii, awe mwema. Hii ni ishara kuonesha kwamba walikuwa na yakini kwamba huyu tunayemuomba lazima maombi yetu atayajibu. Ndio moja kwa moja wakawa wamefungamanisha maombi yao, Zakaria kusema rabbi habli min ladunka wali, na Nabii Allah Ibrahim kusema rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu nipatie mtoto mwema. Huyu Zakaria alikuwa yeye ni mzee tayari, wahana al'adhmu minni washta'ala ar-ra'su shayba, mimi mfupa wangu ushadhoofika na kichwa changu kimejaa mvi, na isitoshe wamraati aqira, na mke wangu ni tasa. Ni tasa bimaana shiki ujauzito. Lakini alitambua ya kuwa hata akiwa tasa vipi, yule alimjalia Maryam alayha salatu wassalam kupata ujauzito wakati hana mume, hata shindwa kumjalia mke wangu kupata ujauzito wakati mimi ndo mume wake. Allah akamjalia akapata mtoto anaitwa Yahya. Kisha Allah akampatia vitu vitatu. Kwanza amemruzukia mtoto. Pili, huyu mtoto ni miongoni mwa watoto wale ambao kwamba jina la mtoto amepewa na Allah tabaraka wa taala, wa wahabna lahu Yahya. Kwanza amempa mtoto. Pili, huyu mtoto jina lake limeitwa na Allah tabaraka wa taala moja kwa moja. Si Zakaria amempatia jina huyu mtoto wake kumuita Yahya, bali ni Allah ndio amemuita Yahya. Tatu, Allah sema wa aslahna lahu zawja, tukamtengezea mke wake kawa si tasa tena kuanzia siku hiyo. Angalia, ameomba dua kitu kimoja, lakini amepata vitu maradufu. Hali kadhalika Nabii Allah Ibrahim ameomba na Allah akaeleza katika Quran, baada ya ombi lake kujibiwa, mke wake alishangaa sana. Si kushangaa kwa kuwa Allah hawezi kumpatia mtoto, lakini ameshangaa kwa furaha kubwa aliyokuwa nayo, kwa sababu hali aliyofikia ilikuwa tayari ameshazeeka, na ikiwa mke amezeeka, basi usiulizie mume, kwa sababu siku zote mara nyingi mke anakuwa ni mdogo wa mume. Ikiwa mdogo ameshazeeka, mkubwa itakuwa amekuwa mzee zaidi. Lakini Allah akaweza kuwaruzuku watoto. Sasa tusikate tamaa, tujue kutegemewa zaidi ni Allah na kuombwa zaidi ni Allah, na muda wowote usichoke kumuomba, kama yeye vile hachoki kukuruzuku, na kama vile kila ukimuomba unazidi kuwa mpenzi wake, anakupenda zaidi, na hiyo ndo neema kubwa kushinda kujibiwa maombi tunayoyaomba.
Asante sana Sheikh Muhammad Bahero. Mtazamaji wa ZBC2, hivyo ndivyo alivyotamatisha sehemu ya pili na ya mwisho katika uwasilishaji. Sheikh Muhammad Bahero ametukumbusha umuhimu wa kutawakal na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana hata nawe mtazamaji una haja zako. Sheikh ametukumbusha umuhimu wa kumwelekea yeye kwa sababu hakuna ambayo yanamshindwa. Kwa hiyo muhimu ni zile shida zetu ambazo tunazo, basi tumwelekee yeye. Muda huu tunakwenda mapumziko tena, kisha tukirejea moja kwa moja itakuwa ni wakati wa maswali. Tunaendelea kukumbushana ndugu yangu mtazamaji, wakati wa maswali utatupigia kupitia nambari hiyo ambayo inapita kwenye runinga yako ya 0777 800 008, lakini pia itapendeza zaidi kama wakati ambapo utakuwa unatupigia simu ukae mbali na runinga yako au upunguze sauti kisha uweze kupiga simu. Sheikh Nurdin Kishki bado yuko hapa, lakini pia Sheikh Muhammad Bahero yuko hapa. Kazi ni kwako mtazamaji, baadaye tutarejea.